Karibishe tena katika Kaskazini Mix, na usisahau pia kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube, lakini pia usisahau kutufollow katika social networks zetu, namaanisha Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tunapatikana kama Kaskazini Mix. Ili kupata basi updates zote ambazo zinakuwa zinatokea, usisahau pia ku turn on notification ili kile ambacho tutakuwa tunakiposti basi wewe wa kwanza kukipata. Mimi naitwa Zide Juma na hii hapa ni Kaskazini Mix, na ni takriban siku moja tangu Tanzania, naweza nikasema Tanzania kwa ujumla, kutokewa na msiba mzito. Namzungumzia Reginald Mengi of course, na naamini wengi mtakuwa mnamfahamu na wengi mtakuwa mmesikia, ama basi kama hamjasikia basi mtakuwa mmepata taarifa kutoka sehemu fulani. Ni wasanii wengi wameweza kuandika pia katika social networks zao kuhusiana na hili jambo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akiwasupport wasanii, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa katika medias, lakini pia hata AFCON tunaona alikuwa anatoa support pia katika swala zima la michezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu katika nchi yetu. Dudu Baya pia ni moja ya wasanii ambao waliweza kutoa komenti zao katika kuhusiana na hii issue hapa. Nikikwambia au nikikusomea kitu ambacho ameweza kukiandika, basi naamini wewe pia itakugusa kwa namna moja ama nyingine. Nikinukuu Dudu Baya ambavyo alisema, toka mwaka 1999 nilihamia Dar kuendelea kupambana kutoka katika muziki. Radio 1 ndio ilikuwepo pamoja na Radio Tanzania tu. Radio 1 ndio ilicheza wimbo wangu wa kwanza ambao ni Kaza Buti katika kipindi pekee mlichoanzisha kwa ajili ya Bongo Flava. Kipindi kiliitwa Lap Time. Mwaka 2000 kupitia kipindi hiki nilitoa ngoma au wimbo unaoitwa Mwanangu Huna Nidhamu. Ndipo Watanzania wakanifahamu kama Dudu Baya. Hapo hapo ndipo safari yangu ya ustaa ilipoanza. Na kile wazi Radio 1 ndiyo imenitoa. Asanteni sana, pumzika kwa amani baba. I'm Konki 3 Master. Lakini pia Dudu Baya hakuishia hapo, aliweza kuongezea maneno mengine pia. Nilichochota kwako cha kwanza ni I can, I must, I will. Naweza, lazima nitafanikiwa. Cha pili, upendo kwa wengine. Cha tatu, kusaidia wengine ili nao waje kufanikiwa. Mungu alikuumba na makusudi yake ili alama yako duniani ikaendelee kuwa somo la kizazi na kizazi. Yesu alikataa wasimlilie bali walilie nafsi zao. Kwa maisha ulioishi hapa duniani nakataa kukulilia, bali ninasherehekea maisha yako. Wewe ni mshindi. Msalimie mama yetu na kaka yetu Moti, naamini uko kwenye mikono salama. Pumzika kwa amani baba yetu. I'm Konki 3 Master. Haya ndo maneno ambayo ameweza kuyaongea Dudu Baya, na kama nilivyokuambia sio Dudu Baya tu, bali kuna wasanii wengi ambao wameweza kuongea au kutoa komenti zao kuhusiana na msiba mzito. Lakini usisahau hii hapa ni Kaskazini Mix, na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Pia usisahau kutufollow katika akaunti zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi naitwa Zida Juma, asante na kwa heri.